Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah tunaendelea katika darsa letu Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya pili, ukurasa namba 29.
Naam.
Somo as-saumu, saumu. Sin sual masaumu, ni nini hiyo saumu? Kwa sababu siku zote ukitaka kukijua kitu lazima kwanza uanze na taarifu, si ndio? Kwa sababu kama hauna taarifu ya kitu ndio unapogoma pogoma, na unaweza ukasema visivyokuwepo ukavifanya kuwa vipo, na vilivyokuwepo ukafanya kuwa havipo, kwa sababu unapogoma bila taarifu.
Naam, tayib.
Ndio maana akasema as-saumu saumu. Sin sual ma saumu, saumu ni nini we mzee? Jim jawabu anasema huwal imtina'u anil akli washurbi waljimai wa kulli mufattirin min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi jamia ayami shahri Ramadana. Ano majibu ya saumu. Anasema huwal imtina'u, nako ni kujiziwia, anil akili, kutokana na kula, yani unajiziwia hauli, ndiyo maana ya saumu.
Mm.
Lakini washurbi, na kunywa, hauli haunywi, waljimai, na kuingilia, na kama ni mwanamke kuingiliwa, hakutakiwi kufanyika hilo tendo mtu akiwa na saumu.
Mm.
Wa kulli mufattirin, na kila kinachofunguza. Hapo sasa kila kinachofunguza maana yake kuna kusema uongo, viapo vya uongo, kulaghai watu, kudanganya, kutapeli, kuiba, ni katika matendo ambayo yanafunguza hayo. Sawa sawa. Min tului alfajiri, toka kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Lakini haya yanafanywa wakati gani? Jamia ayami shahari Ramadhana, masiku yote yale yaliyo katika mwezi wa Ramadhani, ndio mtu unajiziwia mchana wake katika hali hizo. Sawa. Tunapozungumza ayami shahar Ramadhan, neno yaumun katika lugha ya Kiarabu linakusanya masaa yale ya mchana, ndio inaitwa yaumun.
Ile 12.
Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayami. Kwa hiyo yaumun ni mchana, hasa kwa Waarabu wanatumia neno yaumun kwa maana ni zile nyakati za mchana. Ndio maana tukasema jamia ayami shahari Ramadhana, masiku, jumla ya masiku yote yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sio kuanzia saa 1 jioni anafunga mpaka kesho saa 1. Ni mchana ndio mtu anafunga. Sawa. Sin sual ala man yajibu saumu, ni kwa nani ambaye ni wajibu kwake kufunga? Sio kila mtu kwake ni wajibu kufunga. Kuna wengine ni haramu kabisa kufunga huo mwezi wa Ramadhani, haramu kabisa. Yani ukifunga unapata madhambi. Yani uchamungu kwa baadhi ya watu inakuwa ni kula, sio kufunga. Tunaenda sawa Muhire?
Naam.
Anasema jim jawabu ala kulli muslimin, kufunga ni wajibu kwa kila Muislamu. Lakini sifa huyo Muislamu mwenyewe ni nani? Balighin, aliyofanyaje?
Bale.
Aliyobalighi. Sawa. Lakini aqilin, awe na akili timamu. Mwehu mwehu, azbani azbani, sio wajibu kwake kufunga. Akibahatisha bahatisha afunge, lakini si wajibu. Sawa. Qadirin alaihi, awe anaweza kufunga hiyo saumu yenyewe. Inawezekana akawa ni mtu sio mwenda wazimu, ni Muislamu na amebalighe, lakini hawezi kufunga. Tunaposema hawezi kufunga ni kwa sababu gani? Labda yani, ima inawezekana akawa ana janaba, oga ndio ufunge, au inawezekana akawa ana hedhi, maliza ndio ufunge, au inawezekana ana maradhi ambayo akifunga afya yake inawezekana ikatetereka au ikawa hatari, akapata hatari kiafya. Huyu ndo mtu ambaye anaitwa Hawezi kufunga. Ndio qadirin alaihi, awe ni mtu mwenye kuweza kufunga. Tahirin, awe tahara, awe mtu safi. Min alhaidhi wan nifasi, awe hana hedhi kwa kina dada au kina mama, wala awe hana nifasi. Nifasi tumeisoma kule, kwa maana ni damu ya kujifungua. Baada ya kujifungua inatoka wilada, baada ya wilada inayobakia inakuwa ni nifasi. Sasa sawa. Sin sual, kam furudhu saumi, ni nguzo ngapi au ni lazima ngapi za saumu? Yani saumu ina lazima ngapi ambazo hizo ni lazima katika saumu? Jim, jawabu fardan, saumu ina faradhi mbili, lazima zake ni mbili tu. Sawa. Lazima ya kwanza, al-awwalu, ya kwanza an-niyya, ni kuweka nia na nuia kufunga. Fi kulli lailatin, katika kila usiku, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni madhhab ya al-Imamu Shafi'i. Kila mwezi wa Ramadhani, kila usiku unaweka nia. Hii katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i ni faradhi, ni lazima kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo usitokee mtu akaleta uhuni anakuambia ile kunuianuia na waitu si sauma ghadi haipo ile. Hayupo yeye, sio kwamba haipo, ni yeye ndo hayupo. Sawa. Lakini katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i ipo. Sawa. Athani, jambo la pili, al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia na kila kinachofunguza. Unaona ufundi wa wanavyuoni namna wanavyosema. Hii ndio lugha ya kifiqhi. Lugha ya kifiqhi tunaposema anil muftirat imekusanya chakula, kinywaji, kuingilia, matendo yale ambayo yanayofunguza. Ndio maana akasema al-muftirat. Hakusema al-imsaku anil akili, kujizuia kula, ingebidi watu wanywe. Anasema mimi sina sili lakini na kunywa, lakini neno al-muftirat imekusanya vyote vile ambavyo vinavyofunguza katika sala. Kwa hiyo lugha lazima uwe makini kabisa na hizi lugha za kifiqhi. Sasa kuna baadhi ya watu wanachanganya lugha ya kifiqhi na lugha ya fani zingine, matokeo yake anavuruga vuruga mambo. Sawa. Sin sual, mal muftirat, ni vipi hivyo vitu ambavyo vinavyofunguza? Jim, jawabu anasema hiya kullu ma yubtilu sauma, ni kila kile ambacho kinachoibatilisha hiyo saumu, kinaiharibu saumu yenyewe. Wa hiya thamaniyatu, na hivyo vitu viko vinane vinavyoharibu hiyo saumu yenyewe. Kwa kuna watu wanawezekana wanafunga na saumu zao zinaharibika bila wao wenyewe kujua. Kitu cha kwanza tunasema al-awwalu dukhulu shay'in ila al-jawfi amdan, ni kuingia kwa kitu kwenda tumboni kwa makusudi. Yani umekula kitu kwa makusudi mathalan, kikafika tumboni, saumu inabatilika, saumu inaharibika. Hiyo ni katika mubtilati saum, katika vibatilisho vinavyobatilisha saumu. Lakini hilo tendo liwe amdan, kwa kukusudia, kwa makusudi kabisa, unakusudia kufanya hivyo. Sawa. Athani, jambo la pili, ataqayyu amdan, kujitapikisha kwa makusudi. Unajitapikisha kwa makusudi, inaharibu saumu ya mtu. Sawa. Tunaenda vizuri? Ukisikia kujitapikisha kwa makusudi, kuna anayetapika bila ya kukusudia, huyo haingii katika hukumu hiyo. Tunaelewana? Lakini kadhalika thalithu, jambo la tatu, alhaidhu, kupata hedhi kwa kina mama au kina dada. Alikuwa mkavu, baadaye akajikuta ameingia kwenye ada, basi pale pale saumu yake inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Ndio maana hili suala linakuwaga gumu sana kwa wale wazee wa siku moja dunia nzima. Inakuwaga mtihani sana. Ndio mtu anatoa hukumu, anasema hukumu ya wale wengine ambao labda mwezi umechomoza, wao wakiwa saa 6 mchana wanapewa hukumu ya wanawake wenye hedhi. Allah Mwenyezi Mungu atunusuru. Ushasikia hiyo fatwa? Kuna mtu anafutu hivyo, kwa maana lazima tufunge dunia nzima kwa siku moja. Sasa anaambiwa kwa mfumo wa dunia namna ulivyo, kurawia tu shakli, sawa? Kwa maana dunia ilivyo ni umbo la duara, kwa hiyo dunia inazunguka. Kuna wakati ambapo wengine wanaopata ile magharibi, tunaona mwezi. Kuna wengine wakati huo kwao ni asubuhi.
Kwa hiyo wakati sisi tunafika asubuhi tunafunga, kuna wengine wao ni saa 6 mchana washakunywa chai. Hawa inakuwaje ikiwa kama siku ni moja tu inatakiwa watu wafunge wote dunia nzima? Wanasema hao wanapewa hukumu ya wanawake wenye hedhi, yaani wanaume kwa wote wanapewa hukumu ya wanawake. Wallahi ni hatari sana. Sasa mtihani ujue. Sasa kuna hukumu za hovyo hovyo hizo, lazima muwe makini, sawa? Wasomeni wanavyoni hawa vizuri kwa kauli zao namna walivyozisema, sawa. Athalithu, jambo la tatu au kitenguzi cha tatu cha saumu, alhaidhu ni hedhi kwa kina mama. Arabiu, cha nne, annifasu ni kutokwa na nifasi. Alkhamisu, cha tano, inzalu lmanii ni kutokwa na manii amdan, tena kwa makusudi kabisa, mtu anakusudia kutoa mbegu za kiume, sawa. Ukifanya hivyo umefungua mwezi wa Ramadhani, yani saumu yako imebatilika, imeharibika, sawa. Sasa kuna watu, kuna kitabu kimoja ni hatari kabisa, kinaitwa Badaiul Fawaid cha Ibnul Qayyim. Ukisoma hicho kitabu unaweza ukakimbia mzee. Hii inzalul mani, kutokwa na manii, anasema inawajibika mtu atengeneze kitu kinachoitwa ukurumbunji. Ukurumbunji ni kitu cha ngozi kinatengenezwa kama umbo la dhakari, alafu kama ni mwanamke awe anatumia hicho kumaliza haja zake. Unashtuka. Ndo watu hao mnaambiwa kwenye manhaji, ndo manhaji zenyewe hizo, mtihani. Na kama ni mwanaume atafute matango na albitikhu, zile tikiti maji, toboa pale.
Minhaji
Ni hatari Sheikh. Sasa hapa anasema inzalul mani, ndio kuna maneno huko mpaka anasema mtu kujitoa manii mwezi wa Ramadhani haifunguzi saumu. Lakini madhhabi ya Alimamu Shafi anasema inzalul mani, kutokwa na manii amdan, kwa maksudi, kunabatilisha hiyo saumu yenyewe. Sio tu kwamba kuna haribu saumu yenyewe kabisa. Haya, sasa wewe mpaka unatafuta makaroti, utafute nani kisanamu, utengeneze vizuri pale kwa kile kisanamu, ndio ipo yameandikwa katika kitabu hicho. Ni hatari Sheikh. Asadisu, jambo la sita, aljimau amdan, ni kufanya tendo la ndoa kwa makusudi mchana wa Ramadhani. Makusudi unafanya tendo la ndoa, sawa, nina haribu saumu yenyewe. Asabiu, jambo la saba, arridda, kurtadi. Mtu alikuwa Muislamu alafu kaacha Uislamu pale pale, kitendo cha kuacha Uislamu na saumu imeharibika hapo hapo, sawa. Athaminu, jambo la nane, aljununu, ni kupatwa na wenda wazimu. Alikuwa ni mtu mzima, lakini ghafla mwezi mchanga kaingiwa na uchizi mchana wa mwezi wa Ramadhani, huku kuna haribu saumu. Hizi ndio vitu vinane ambavyo vinavyoitwa mubtilatu saumi, kwa maana vinavyobatilisha saumu. Tunaenda sawa? Sin sual, mal ayamu allati yahrumu fiha as-saumu, ni masiku gani ambayo ni haramu katika masiku hayo kufunga? Maana kama zipo siku ambazo zinafaa, kinyume chake kuna siku ambazo hazifai.
hazifai.
Ndio maana yake. Sawa. Jim, jawabu anasema hiya yauma al-idain, ni masiku mawili idi mbili. Siku ya Idi al-Fitri ni haramu mtu kufunga, haifai, na siku ya Idi al-Adha ni haramu mtu kufunga. Wa ayamu tashriki, yani tashriqi, na masiku ya tashriqi, sawa, yale masiku yanayofuatia Idi mosi, Idi pili, Idi tatu, ndio yanaitwa ayamu tashriqi. Haya hautaki kufanyaje? Kufunga,
Maanake Idi pili na Idi tatu.
isipokuwa katika Shawwal, sawa, lakini katika Idi al-Adha kuna yale masiku yale yanaitwa ayamu tashriqi, sawa. Wa yaumu shakki, na siku inaitwa yaumu shak, siku ile ambapo mna wasiwasi, sawa, mna wasiwasi kwamba huenda itakuwa labda ni Ramadhani au isiwe, yani hapo ile inaitwa ni siku yaumu shaki, ni haramu kufunga, yani usifunge kwa kubahatisha, yani ikiwa Ramadhani nitakuwa nimefunga, kama haikuwa Ramadhani basi nitakuwa nimefunga suna. Haipo hiyo mzee, wewe uwe na uhakika tu Ramadhani imeingia, wala eti tu unafunga tu ikiwa ni Ramadhani nitakuwa nipo ndani ya Ramadhani.
Ikiwa kama sio Ramadhani basi itakuwa sunna, hakuna hiyo. Sawa, ni haramu kufunga siku ya namna hiyo. Illa idha wafaqa adatan lahu, isipokuwa hiyo siku kama itawafikiana na ada ya mtu. Mathalan, ile siku ni siku ya Ijumaa tatu, ndio imedondokea siku ya umu shaki ni siku ya Ijumaa tatu, na we ni ada yako kufunga Jumatatu na Alhamisi. Sawa. Kwa hiyo ikakutana na ada yako, hiyo haina shida, kwa sababu hiyo ni nini? Ni ada. Alafu umeelewa hapa kitu eh? Hapo kuna kitu kinachoitwa ada. Ada ni kawaida yako wewe uliojiwekea, au ni kawaida yako uliojizoesha. Kwa hiyo sheria ikatai ada. Tunakwenda vizuri eh?
Sasa ikiwa hiyo ada alafu sasa ikaja ile shaka ikaondoka ikawa kweli kwenye Ramadhani.
Ikiwa ina
Kwa hiyo inahama ile somo baada ya kuwa ada yako ile ya somo ya funga ya Jumatatu inarudi kwenye faradhi ya kwa staili hiyo.
huwezi kufunga kwa nani? Kwa dhana.
Kwa hiyo maana yake, kwa hiyo itabaki malipo yako ya ile ada yako
Ramadhani haifungwi kwa dhana. Sahihi. Ndio hapo tunachokisema kwamba siku zote kuna vitu vinavyoitwa usulu dini, misingi ya nini?
ya dini.
Ya dini. Sasa katika misingi ya dini huwa hapatakiwi mambo ya dhana. Nadhania itakuwa ni Alhamis, yani leo itakuwa ni Ramadhani. Dhana katika masala ya usulu dini, misingi ya dini haipo, inataka yaqini. Tumeelewa vizuri eh? Aya, anasema illa idha wafaqa adatan lahu, isipokuwa itapowafikiana na ada yake au kawaida yake, au wasalahu bima qablahu, au akaiunganisha na siku ya kabla yake, kwa sababu si Mtume anasema mtu asifunge siku moja kwa kuipwekesha, isipokuwa akitaka kufunga basi afunge siku mbili, funga siku iliyopita na hii, hapo hamna shida, au hii na hiyo inayokuja hakuna shida, sawa, kuliko kuipwekesha siku yenyewe peke yake. Sawa. Hilo somo la saum. Tunakwenda alhaju, hija. Mal haju, ni ipi hiyo hija? Anasema huwa qasdu lbaiti lharami linnusuki, nayo ni kukusudia kwenda katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, linnusuki, kwa ajili ya kufanya ibada. Sawa. Unaona lugha ya kifiqhi, annusuk ni ibada, lakini ni mambo yanahusiana na ibada ya hija tu. Huwezi ukachukua neno annusuk ukaileta katika ibada ya sala wala ukaipeleka kwenye ibada ya saumu, haiko hivyo. Ibada ya hija ndio inatumika neno annusuk. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukalikuta neno hili wanachukua watu, anasema hawa watu wanafanya ibada. Mathalan, kuna watu wanazunguka kaburi, anasema wanatufu pale kaburi, wanafanya ibada ile, alafu anataka kuaminisha watu kwamba kile kitendo cha watu kuzunguka ile kaburi ndio wanaabudu, jambo ambalo si kweli, si kweli kabisa. Umeona kwa nini? Kwa sababu lugha za kifiqhi wanachanganya changanya na lugha zingine, matokeo yake yanakuwa mtihani. Hii neno nuski haipatikani ila ni haji peke yake, hija. Sawa. Man nusuku, ni ipi hiyo nusuku, hiyo ibada ni ipi? Jim jawabi anasema hiya a'malul haji, nazo ni yale matendo ya hija, ka arkanihi, kama vile nguzo zake hija, wawajibatihi, na wajibu wake. Hija ina nguzo, hija ina wajibu wake. Sasa zile nguzo za hija na ule wajibu wa hija ndizo zinazoitwa anusuku. Sawa, tunaelewana vizuri? Kam arkanu lhaji, nguzo za hija ziko ngapi? Jim jawabu arkanuhu khamsatun, nguzo zake ni ngapi? Ni tano. Alawalu, ya kwanza, alihramu maa niyya, ni kuhirimia pamoja na kuweka nia. Sawa. Athani, nguzo ya pili, alwuqufu biarafa, ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Ni nguzo ya ngapi hiyo? Ya pili. Athalithu, nguzo ya tatu, atawafu haula alkaabati sab'an, ni kutufu pembeni mwa Alkaaba mara saba, kuzunguka pembeni mwa Alkaaba mara ngapi? Mara saba. Arabiu, jambo la nne, assayu baina safa wal marwa, ni kwenda baina ya Safa na Marwa sab'an, mara saba.
Alkhamisu, jambo la tano au nguzo ya tano, alhalqu wattaksiru, ni kunyoa au kupunguza. Ima unyoe nywele zote au upunguze nywele. Sawa, hizo ni katika arkani alhaji, nguzo za nini? Za hija. Sin sual, kam wajibatu alhaji, ni ipi wajibu wa hija? Hija ina wajibu gani? Jim jawabu anasema wajibatuhu khamsatun, wajibu wake ni tano. Wajibu wa hija pia nawe ziko ngapi?
Matano.
Mambo matano. Alawalu, jambo la kwanza, alihramu min almiqat, ni kuhirimia katika sehemu inaitwa almiqat. Ukifika hapo ndo watu wanahirimia sasa haji. Sawa. Athani, jambo la pili, ramyul jimari athalathi, ni kupiga jiwe katika lile nini, jamarati ile aljimar, lile kile kiguzo kile ambapo pale alionekana shaitani katika maeneo yale. Sawa. Kwa hiyo akawa akapigwa mawe. Kwa hiyo hiyo ni ibada ya kumbukumbu. Kwa hiyo kuna watu wanasema ukitaka kumuona Ibilisi wewe nenda tu Maka, pale ambapo anapigwa mawe ndio yuko pale. Ile ni ibada ya kumbukumbu, kwa sababu ni mahala alionekana pale, alidhihiri, ndipo akapigwa mawe. Kwa hiyo ni tukio linalofanyika kwa sababu lilifanywa na manabii. Sawa. Athalithu, wajibu wa tatu, almabitu bimuzdalifa, ni kulala sehemu inaitwa Muzdalifa. Nalala pale kwa kufanya ibada, sio nalala unakoroma. Kuna ibada pale unafanya. Ukisikia kulala, wale wazee wa neno kwa neno anaweza kwenda na mto kabisa anashuka.
Na shuka na mto kabisa na neti
Ni kulala kwa kufanya ibada. Sawa. Arabiu, jambo la nne, almabitu bimina, ni kulala Mina layali ya tashriqi, katika yale masiku ya tashriqi. Sawa, baada ya yani yale masiku matatu ya baada ya haji. Sawa. Alkhamis, jambo la tano, tawafu alwadai, ni kufanya tufu ya kuaga, wajibu wa tano. Yani unazunguka kwa kuaga, liman arada firaqa Makka, kwa yule ambaye anayetaka kutoka sasa katika mji wa Makka, unazunguka Alkaaba, kwa maana hiyo inaitwa tawafu alwadaa, yani kuzunguka kwa ajili ya kuaga.
ambayo inakuwa ni mara ngapi? Au inakuwa mara 7.
Lakini kadhalika alkhamis, jambo la kam muharramatu alihram, ni vitu gani ambavyo vilivyoharamishwa kwa mtu aliohirimia Maka? Ushahirimia sasa, kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya baada ya kuhirimia. Jim jawabu anasema asharatun, ni vitu 10. Ushahirimia Maka usifanye. Alawalu, cha kwanza, lubsul makhiti, kuvaa nguo iliyoshonwa, hapo hapana. Ndio maana unakuwa na zile ihram, ni nguo ambazo hazijashonwa unavaa hivi, sawa. Hapo hakuna mwanamke wala hakuna mwanaume. Na pale haji watu wamekwenda kufanya ibada, hakuna mtu anashughulika kuangalia matako ya mwanamke pale. Unajua kuna watu wanasema inawezekana pale kuna mambo hakuna mambo yanayoendelea. Ukiona kuna mambo yanaendelea unafanya pale, basi ndio ulioyafuata hapo wewe. Ukumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume. Kama umemfuata Mwenyezi Mungu na Mtume, huwezi kukaa unaangalia matako ya mwanamke wala unaangalia matiti ya mwanamke, uangalishe. Wewe utakuwa una yako yanayokushughulisha. Kuna watu wako hivyo. Sawa. Kwa hiyo lubsul makhit, kuvaa nguo iliyoshonwa hapo katika haji kwa mtu aliyohirimia ni haram kufanya hivyo. Sawa. Athani, jambo la pili, taghtiyatu rasi, kufunika kichwa. Hata kama kichwa chako ni kibaya mzee, sinaache uso wazi kwa mwanamke, hamna kuvaa niqabu hapo. Eti kusema oh, mimi bana ndio Muislamu sana, mimi ni mwanamke sana, navaa niqabu pale haji, hakuna hiyo mzee. Sawa, ni haramu, acha uso wazi. Lakini kadhalika taghtiyatu rasi lirajuli walwajhi lilmar'ati. Sawa. Anasema athalithu, jambo la tatu ambalo halifai, tamshitu sha'ri au dahnuhu, kuziremba remba nywele, yani ndevu hivi unazitana vile ukiwa pale ushahirimia, au dahnu, au kuzipaka mafuta zing'ae, haitakiwi hiyo. Sawa, yani tulia tu, utakuja kufanya ukirudi au ukishamaliza ibada za haji. Arabiu, jambo la nne, halqu sha'ri, kunyoa nywele. Ushahirimia hapo, haitakiwi tena kunyoa. Alkhamis, jambo la tano, qasul adfari, kukata makucha. Kama ushahirimia utakiwi kukata, yani usipunguze kitu, ndo maana yake.
Asadisu, jambo la sita, tatyibu, kujipaka manukato, ukanukia vizuri, hutakiwi baada ya kuhirimia. Asabiu, jambo la saba, katlu saidi, kuwinda, kuua mnyama. Yani hata nzi akikudandia hivi usimpige ukamuua, mwache tu, kwa sababu wewe ni mtu mwingine wakati huo, sawa. Athaminu, jambo la nane, annikahu, kuoa. Ushahirimia alafu ushapata mwanamke pale, shekhe, pigishe ndoa hapa, hakuna hiyo, sawa. Maliza kwanza, alafu mengine ataendelea. Atasiu, jambo la tisa, aljimau, kufanya tendo la ndoa, hutakiwi. Ukishahirimia maliza kwanza ibada ya haji, ndipo mengine ataendelea. Alashiru, jambo la kumi, almubasharatu bishahwa, kumkumbatia mtu kwa matamanio. Labda umeenda na mkeo haji, sasa mmeshahirimia pale, alafu unaona ngoja nimkumbatie mke wangu nionyeshe mahaba, hakuna hiyo, sawa. Yani inachotakiwa ni nyinyi mfate utaratibu ulio sahihi ili ibada zenu za haji ziende vizuri insha Allah. Leo tutaishia hapo na ndio tumemaliza kitabu chetu cha Mabadiul Fiqhia juzuu ya pili. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Cha pili, Hidayatul Atfali, zawadi. Sawa. Leo tupo katika ukurasa namba 15, sawa. Tunasema khulafauhu alayhi salatu wassalam, makhalifa wake Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Anasema lamma tufiya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alipofishwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, qama biamri lmuslimina ba'dahu, alisimama kuyatawalia mambo ya Waislamu baada ya mtume kufa. Abu Bakri ni Siddiqu, ni Abu Bakari ni Siddiq, muddata sanataini, kwa muda wa miaka miwili, wa thalathati ashhurin, na miezi mitatu, ndio alotawala kama khalifa wa Waislamu Sayyiduna Abu Bakri ni Siddiq, miaka miwili na miezi mitatu baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Thumma ba'dahu Umar ibn al-Khattab, kisha baada yake aliyofuatia katika utawala huo alikuwa ni nani? Ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, muddata 10 sinina wa 6 ashhurin, yeye alitawalia kwa muda wa miaka 10 na miezi 6. Huyo ni Sayyidina Umar.
Abubakar miaka mitatu, miwili na miezi mitatu.
Miwili, miezi mitatu, sawa. Thumma baadahu, kisha baada yake, kwa maana baada ya Umar ibn al-Khattabi, sawa, Uthman ibn Affan alitawalia ni Uthman ibn Affan muddata 13 sana, kwa muda wa miaka 13. Thumma baadahu, kisha baada yake Ali ibn Abi Talib akatawala Ali ibn Abi Talib muddata khamsi sininan, kwa muda wa miaka mingapi? Khamsi sinina, miaka 5. Haulai, hao wanne waliotajwa, humul khulafau rashidun, ndio khulafau rashidun. Ukisikia Bwana Mtume Muhammad anasema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, ndio anakusudiwa hao, sawa.
Naam.
Haya, anasema walladhina amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil akhdhi bisunnatihim, hao ndio wale ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameamrishwa zichukuliwe sunna zao, mwenendo wao. Kama wao wamefanya kitu, Mtume anasema mkichukua kwa hawa mambo ni safi. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Haya, wahumul ladhina shadu ad-dina, ndio wale ambao walioishika vizuri dini, hao makhalifa wanne. Wanasharu lislama, na ndio walioutawanya Uislamu fil ardi, ardhini. Ni hao ndio wamefanya jitihada. Kwa ukiona mtu anawatukana hao, huyo mtu ana shida huyo, sawa.
Naam.
Wasaau daulatahu, na wakalitawanya dola yao, maanake wakaifanya kwa upana dola yao, sawa. Bima Fatahuhu min biladi Rumi, kutokana na miji mbalimbali walioifungua katika miji ya Rum, miji ya Roma, walfursi na miji ya Farsi, sawa, wa ghairiha na miji mingineyo, radhiyallahu anhum ajma'in, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee wote kwa ujumla wao. Asila, masali. Fi ayi shahri marida Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume aliumwa mwaka gani? Watufia fi ayi yaumin wa fi ayi shahrin, alifishwa mwezi gani na mwaka gani? Sawa. Wa fi ayi maudhi dufina, alizikwa wapi? Kam kana umruhu inda wafatihi, alikuwa na umri gani wakati wa kufa kwake? Man hum auladuhu, watoto wake ni kina nani? Man hunna zaujatuhu, wake zake ni kina nani? Man hum khulafauhu ba'dahu, ni kina nani makhalifa wake Bwana Mtume baada ya yeye kufa. Sawa. Alfaslu thani, somo la pili, fi tahara, katika tahara, usafi. Sawa. Anasema at-taharatu, usafi, hiya rafu hadathin, nao ni kuondosha uchafu, au izalatu najasin, au kuondosha najisi. Wala tasihu, haifai kuondosha uchafu au najisi illa bilmai lkhalisi, isipokuwa kwa maji halisi, maji safi. Min miyahi lbahri, ikiwa ni miongoni mwa maji ya bahari, sawa. Wanahri, na maji ya mto, sawa. Walaini, na chemchem, sawa. Walbiiri, na maji ya kisima, sawa. Walmatari, na maji ya mvua, sawa. Alladhi lam yustamal, ambayo hayajatumika kabla ya hapo, fi rafi hadathin, katika kuondolea uchafu. Wala izalati najasin, wala katika kuondolea najisi. Yani mtu asiwe kafua alafu baada ya kufua akasuuza nguo zake, alafu yale maji yaliyosuuzia akasema ndio anajitaharishia. Ni yanakuwa mustaamal tayari, yameshatumika. Sawa. Wa amma almustamalu fi dhalika, ama yale ambayo yalotumika katika kuondolea uchafu au katika kuondolea najisi. Walmutaghayyaru taghayyuran kathira, na aliyobadilika sana. Wama waqa fihi najasa, na yale ambayo imeanguka ndani yake najisi. Fala tasihu taharatu bihi, haifai kujitaharishia kwa maji hayo. Ndani kama kuna najisi, mzee, hayo maji achana nayo. Sawa. Tunakuja hapa alqullatan, kulateni sasa. Sawa. Anasema almau lkathiru, maji mengi, alladhi yablughu, ambayo anafikia 500 ritlin, lita 500, au 50 ghalunan, au magaloni 50, au 12 dubbatan mumtaliatan, au madebe 12 yaliyojaa. Hayo ndio yanaitwa maji mengi. Yusamma qullataini, yanaitwa kulateni. Kiwango hicho cha maji yakifika yanaitwa kulateni. Walqullatani la yanjusu, na kulateni halipati najisi, bimujarradi wuqui najasat fihi, eti kwa sababu ya kuangukiwa ndani yake na najisi tu, hayanajisiki kwa hali hiyo. Bal isipokuwa yanjusu idha taghayyara biha launan au taaman au riha, bali yatanajisika hayo maji kama itakuwa imebadilika nini, rangi, ladha au harufu, hapo sasa yatakuwa yameharibika. Wala yasiru mustamalan, sawa, na wala yakawa hayajatumika lakini pamebadilika tu, basi haya yanaitwa maji yafanyaje, yaliyoharibika. Idha tawaddata au ightasalta fihi, pindi ambapo yani, wala yasiru mustamalan, na wala hayawi kuwa ni maji yaliyotumika. Idha tawaddata au ightasalta fihi, ikiwa utachukulia udhu au ukaoga ndani ya hilo kulateni, hayaitwi ni maji yaliyonajisika. Tunaenda sawa? Hayaitwi ni maji yaliyonajisika kwa mtazamo huo, sawa. Amma duna qullataini, ama yaliyo chini ya kulateni, fayanjusu, hupata najisi, bimujarradi wuqui najasati fihi, kwa kule kuangukiwa na najisi ndani yake.
Kwa kuwa yako chini ya kulateni, hayajafikia kiwango cha kulateni, basi najisi ikiingia yananajisika. Sawa? Wayasiru mustamalan, na wakati huo yanaitwa yametumika. Anasema idha tawaddaa fihi, mtu anapotawadha ndani ya maji hayo ambayo yako chini ya kiwango cha kulateni, akatawadha ndani yake, kachukua kwa mikono. Kuna wakati mtu anachukua tu kwa mikono anatawadha, fala tasihu taharatu bihi, haifai kujitaharishia hayo maji yaliyo chini ya kulateni, yaani kiwango chake kiko chini ya kulateni. Kwa hiyo mtu haitakiwi kutawadhia mule mule, kwa sababu ukifanya hivyo yataitwa ni maji yaliyotumika. Au ikiangukia najisi kwa haya maji yaliyo chini ya kulateni, yanaharibika, yanaitwa ni maji mutanajisa, sawa, yaliyo najisika. Asila, masali. Anasema ma huma alqullatan, ni zipi hizo kulatain? Wa kaifa yanjusu, na ni vipi yananajisika? Wa kaifa yanjusu ma duna alqullataini, na vipi yanaweza kunajisika yaliyo chini ya kulateni? Utasema sababu. Wa kaifa yasiru almau mustamalan, na vipi yanakuwa maji yametumiwa, yani anakuwaje yaitwe maji yaliyotumiwa? Kunakuwa na nini ili yaitwe maji yametumiwa? Insha Allah leo tutaishia hapa, wallahu a'lam. Sawa. Wapi hapo tulishasoma, hapa tulishasoma faslu, hapo ndio tunapoanza. Tunasema faslun, somo fi ta'dhimi alilmi wa ahlihi, katika kuitukuza ilmu na kuwatukuza watu wenye ilmu. Tunakwenda sawa huko? Tayib. Anasema i'lam, tambua, anna taliba alilmi, ya kwamba mwanafunzi au anayetafuta ilmu, la yanalu alilma, hawezi kuipata ilmu, wala yantafiu bihi, na wala hawezi kunufaika kwa ilmu hiyo, illa bitadhimi alilmi wa ahlihi, isipokuwa kwanza aitukuze hiyo ilmu yenyewe na awatukuze wale wenye ilmu. Sawa. Wa taadhimi lustadhi, na amtukuze nani? Mwalimu. Leo ndo tunaona watu wengi wameangukia pua, wamesoma kwa mashekh zao, baada ya kusoma wamekuja wakawaanza kuwaita mashekh zao hawajui. Matokeo yao hizo ilmu walizokuwa nazo ni ilmu za mizozo, za kuleta matatizo badala ya kuleta manufaa duniani. Sawa. Kwa hiyo anasema illa bitadhimi ilmi wa ahlihi, huwezi kupata ilmu ila kwa kuitukuza ilmu yenyewe na kuwatukuza watu wenye ilmu. Ukimwona mtu mwenye ilmu jidogoshe, ukimwona mtu mwenye ilmu itukuze ilmu yake. Sawa. Wa taadhimi lustadhi, na kumtukuza mwalimu, wa tauqirihi, na kumheshimu, ndio ilmu utapata. Faqad qila, yapo maneno nasema, ma wasala man wasala illa bilhurma. Sawa. Hakuna yoyote yule ambaye aliyofika pale alipofika isipokuwa bilhurma. Lazima kuwe na heshima na nidhamu. Ukiwa na heshima na nidhamu utafika unako kwenda. Wama sakata man sakata, hakuna yoyote yule ambaye aliyoporomoka miongoni mwa walioporomoka wakaanguka kabisa, illa bitarki lhurma, isipokuwa kwa kuacha heshima. Ukiacha heshima, nidhamu ukawa huna, vijana wanasema imekula kwako, na mambo yalivyo. Waqila, na kuna qila inasema alhurmatu khairun min at-taa, yani ile hurma, kwa maana kuwa na heshima na nidhamu, khairun ni kitu bora kabisa, min at-taa, kuliko taa, kuliko kutii. Inawezekana unatii alafu adabu huna. Sawa, lakini ukiwa na adabu na nidhamu basi wewe umefaulu. Ala tara, hivi hauoni, anna al-insana la yakfuru bil maasiya, ya kwamba mwanadamu hawezi kukufuru kwa maasi. Yani mtu anaweza akafanya maasiya na asikufuru kwa yale maasi. Wa innama yakfuru biistikhfafiha, na inawezekana akakufuru biistikhfafiha, kwa kuyafanya yale maasi kuwa ni istikhfaf, yani vitu vidogo vidogo tu.
Sawa, maana yake kidogo atafanya kidogo, atafanya kidogo, matokeo yake itakuwa kubwa, ndo maana yake. Sawa, kwa kufanya ni vitu vidogo. Wabitarki lhurma, na kuacha heshima, nidhamu. Sasa ukiacha mambo yanakuwa mabaya. Wa min ta'dhimi lilmi, na katika kuitukuza ilmu ni nini? Ta'dhimu lmuallimi, ni kumtukuza mwalimu mwenyewe. Qala Aliyu karramallahu wajhahu, anasema Imamu Ali, ana abdun, mimi ni mtumwa. Man allamani harfan wahidan, yoyote yule ambaye atakayenifundisha mimi harfu moja tu, moja tu, inshaa baa wa inshaa a'taqa, akitaka aniuze na akitaka aniache huru. Harfi moja. Sasa leo unakuta mashekhe wamewafundisha watu sio harfi moja, vitabu kadhaa wamesoma kwao, alafu wanageuka kuwatukana. Kuna salama hapo kweli? Sio harfu moja. Ali ibn Abi Talib ambaye huyu ni katika wale khulafau rashidun, ambao hawa khulafau rashidun ye Mtume anatuambia tuchukue kwa nani? Kwao. Ali anasema atakayenifunza harfi moja, basi mimi kwake ni mtumwa, akitaka anaweza kuniuza, akitaka anaweza kuniacha huru. Huyo ni Ali ibn Abi Talib. Sawa. Sasa sisi tunabadilisha, atakayenifunza vitabu baadaye mimi mjuzi zaidi kuliko yeye, nikitaka nitamtukana, nikitaka nitamradi, nikitaka nitamwonyesha kwamba yeye hajui. Kwa hiyo unabaini kama hatuwafati sahaba, tuna yetu.
Kuna matatizo
Hata kama mdomo unasema tunawafata sahaba, lakini matendo yetu yanatuambia a, nyinyi na sahaba tofauti kabisa, tofauti. Sasa sahaba anasema hivyo, ilitakiwa afatwe nani? Sahaba Bwana Mtume Muhammad. Hatumfati sisi, tunatukanana, tena tunatukana mashehe wetu kweli kweli, matusi makubwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu tushapewa tenda sehemu fulani, tushapewa hela, tunafahamishwa kwamba wale mashehe zako hawajui chochote, na wewe unabeba yale maskini, kumbe mtihani mkubwa.
toka
Sawa. Wanasema wa inshaa, anasema ana abdun, mimi ni mtumwa. Man allamani harfan wahidan, yoyote yule ambaye atakayenifunza harfu moja, inshaa ba'an wa inshaa ataqa, akitaka aniuze na akitaka aniache huru. Sawa. Wa inshaa staraqa, sawa, na akitaka vile vile istaraqa, sawa, anifanyie istiraqi. Istiraqi maana yake nini? Yani chukue, yani niwe mfanyakazi wake, nimfanyie kazi kwa namna anavyotaka. Waqad unshidtu fi dhalika shi'ran, hakika nimeimbiwa kutokana na hayo shairi. Shairi inasema raaitu ahaqqa alhaqi haqqa almuallimi wa aujabahu hifdhan ala kulli muslimin laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan litalimi harfin wahidin 1000 dirhamin. Sawa. Raaitu ahaqqa alhaqi, sawa, nimemwona mtu mwenye yani nimemwona mtu mwenye haki iliyo haki zaidi. Haqa almuallimi ni haki ya mwalimu. Sawa, nimemwona aliye na haki zaidi katika walio haki ni huyu mwenye ni hii haki ya nani? Ya mwalimu. Wa aujabahu, na ikawajibisha hiyo haki ya mwalimu, hifidhan, watu waihifadhi, wailinde haki ya nani? Ya mwalimu. Ala kulli muslimin, ni wajibu kila muislamu alinde haki za mwalimu wake. Sawa. Laqad haqa, hakika imekuwa haki zaidi, an yuhda ilaihi karamatan, pindi ambapo apatiwe mwongozo huyu mwanadamu kwa ile haki ya mwalimu, kwa sababu ya ule kumfanyia ukarimu mwalimu kwa kile anachokitoa. Li taalimi harfin, kwa ajili ya kufundisha harfi hii, harfin wahidin, kwa ajili ya kufundishwa harfi moja, 1000 dirham, Basi thamani yake ni sawa sana mtu atoe dirhamu 1000 kwa harfi.
Moja.
Haki ya mwalimu, ikiwa kama mwalimu anafundisha harfi moja anapewa dirhamu 1000. Sasa mwalimu kafundisha vitabu vingi, kwa kuwa kafundisha vitabu vingi mwalimu, ni herufi ngapi kazifundisha?
Ni nyingi
Ni haki ya mwalimu madirham na madirham wafanyeje?
sana. Apate.
Apate. Sawa. Lakini sasa tunafanya hatufanyi na tunawatukana kabisa au mashekhe wenyewe, ni tatizo hili. Sawa. Fa inna man allamaka harfan, hakika yoyote yule ambaye atakayefundisha wewe harfu moja, mimma tahtaju ilaihi, miongoni mwa wale ambao unahitajia, fi dini, katika dini, fahuwa abuka fi dini, basi huyo ni baba yako katika dini. Kwa hiyo ukiona wale jamaa ambao wanaowatukana mashekhe zao, jua wanawatukana baba zao katika dini. Na mtu akiwa anamtukana babake anakuwa nani?
Akosa razi.
Aiwa, sahihi.
Anakuwa mkosa razi.
Kwa hiyo ndio usione yale maneno, sisi ndio tunajua sana, wale tu wana radhi za baba zao wa kiilmu zimeshawapanda kichwani.
Baba zao
Ipo siku mtaona wanavua nguo kabisa wale watu. Wala yale maneno kutoka maneno mazuri mdomoni sio hoja. Aljununu fununun. Sawa, wanasema wenda wazimu una fani nyingi tu.
nyingi.
Kuna mwingine kila ikifika wakati yuko msikitini, kumbe wewe ndio umemwelekezea msikitini. So mcha Mungu. Sasa wakana ustadhuna ash-Sheikh al-Imam Sadiduddin ash-Shirazi rahimahullahu ta'ala yaqul, na alikuwa sheikh wetu, ustadhi wetu, sheikh wetu Imamu Sadid, imami bora kabisa, Sadiduddin huyu Shirazi rahimahullahu ta'ala yaqulu, alikuwa anasema hivi: qala mashaikhuna, wamesema mashekhe wetu rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Naam, Allahumma
Man arada an yakuna ibnuhu aliman, yoyote yule ambaye anayetaka mtoto wake awe ni mwanailmu, fayambaghi an yurai alghurabaa min alfuqaha, basi ni vema sana an yurai, achunge kabisa alghurabaa min alfuqaha, achunge kabisa hata wale wasiojulikana katika wanawavyoni, katika wanafikihi. Yani wewe si unaye mwalimu, alafu kuna walimu wengine hukusoma kwao, ila unajua sasa yule ni mwalimu. Chunga heshima yake, koma mdomo wako kumtamkia maneno mabaya. Wayukrimuhum, na awakirimu. Sawa. Wayutimahum, na awalishe. Wayuadhimahum, na awatukuze. Wayutiyahum shay'a, na awape chochote alichonacho. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, kama hakuwa kijana wake ni mwana wa vyoni, mwana wa chuoni, yakunu hafiduhu aliman, basi ipo siku itatokea mjukuu wake atakuwa ni mwana wa chuoni. Yani wewe ukiwa ni mtu ambaye unataka mwanao wewe mwanachuoni na wewe haukuwa mwanachuoni, basi wewe jilazimishe sana kuwaheshimu sana wale wanachuoni. Mungu atakuletea ndani ya nyumba yako, atapatikana mtoto wako mmoja atakuwa mwana wa chuoni. Asipokuwa yeye, basi atakuja hata mjukuu. Sawa, ndivyo mambo jinsi yalivyo. Wa min tawqiri almuallimi, na katika kumdhara, yani kumheshimu mwalimu, ala yamshi amamahu, mwanafunzi asitembee mbele ya mwalimu. Wala yajlisa makanahu, wala asikae sehemu anapokaa mwalimu, wala asianze kusema indahu, mbele ya mwalimu, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mwalimu mwenyewe. Wala yukthira alkalama indahu, wala asiwe tharthar, asiwe muhire, asiwe mtu ambaye ana maneno mengi sana mbele ya mwalimu, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini.
muhimu.
Kipewa idhini aropoke tu. Wala yasala shay'an inda malalatihi, sawa. Anasema na wala asimuulize chochote katika mambo ambayo yanayomchukiza, yani akiwa amechukia mwalimu, usianze kumuuliza akiwa na hasira. Wayurai alwaqta, na achunge wakati. Wewe unajua huu wakati ni wakati muwafaka wa hili ninalotaka kulifanya. Wala yudaqa albaba, na wala usigongwe mlango wa mwalimu, bal yasira hatta yakhruja, bali afanye yasbira, bali afanye subra hatta yakhruja, mpaka mwalimu atoke mwenyewe. Wa fil jumlati, na kwa ujumla, yatlubu ridahu, azitafute radhi zake, radhi za mwalimu.
Wayajitanibu sukhtahu, na ajiepushe na hasira za mwalimu. Wayamtathilu amrahu, sawa, na atekeleze amri zake, fi ghairi maasiyati llahi, katika yale ambayo si maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la ta'ata li makhluqin, kwa sababu hakuna taa ya kuwatii viumbe, fi maasiyati lkhaliqin, katika kumwasi muumbaji. Kama qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna sharra nnasi, hakika shari miongoni mwa watu, man yudhhibu dinahu lidunya ghairihi, ni yule ambaye anayeharibu dini yake kwa dunia ya watu wengine. Unaelewa? Kwa mfano, unawezaje kuiharibu dini yako kwa dunia ya watu wengine? Kwa mfano, kuna watu wanalipwa mishahara kwa sababu ya watu. Huku ni kuharibu dini yako kwa ajili ya dunia ya watu wengine. Yaani unalipwa mshahara alafu unaambiwa wewe utafute watu, unawaingiza watu katika hiyo kampuni yako au genge lako. Ukishawaingiza wale watu, wale watu kwako wanakuwa kama mtaji. Kwa hao wanapewa tenda kuwatukana watu. Wakati unatukana wewe unaharibu nini? Dini yako. Lakini wakati unaharibu dini yako ni kwa ajili ya maslahi ya mtu mwingine. Yeye ndo anaingiza mshahara, lakini wewe kazi yako unaharibu dini yako kutukana watu. Mtume anasema usitukane watu. Yeah. Anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufurun. Haya ni maneno ya Mtume. Mtume anasema kumtukana Muislamu ni ukafiri, yani ni ufasiki, ni uovu kabisa. Wa qitaluhu kufurun, na kumuua Muislamu ni ukafiri kabisa. Sasa mtu anakuambia mtukane, wewe unamtukana mtu Muislamu. Wakati unamtukana Muislamu wewe unaharibu nini? Dini yako. Alafu yeye sasa kwa yale matusi unayoyafanya wewe, yeye anapata mshahara. Huko ndo anasema inna sharra nnasi, mtu mwenye shari zaidi, man ni mtu ambaye yudhhibu dinahu, anayeharibu dini yake, sawa, anaiporomosha dini yake, sawa, lidunia ghairihi, kwa ajili ya dunia ya mtu mwingine. Ye dunia yenyewe kupata haipati, na anaharibu na dini yenyewe, sawa. Wa min tawqiri tawqiru auladihi, lakini katika kumheshimu mwalimu ni kuheshimu pia watoto wake. Wa man yataallaqu bihi, na wale wanaofungamana naye, marafiki wa mwalimu. Wa kana ustadhuna Sheikhul Islami Burhanuddin sahibul Hidayah rahimahullah yuhki anna wahida min kibari a'immati Bukhara kana yajlisu majlisa ad-darsi wa kana yaqumu fi khilali ad-darsi ahyanan fasaluhu an dhalika faqala inna ibna ustadhi yal'abu ma'a sibyan fi sikka. Wallahi hatari sana haya mambo hivi sasa tumeyapoteza na ni hatari katika ilmu zetu. Waman yataallaqu bi wa kana ustadhuna, alikuwa mwalimu wetu Sheikhul Islami Burhanuddin sahibul Hidayah rahimahullahu alayhi, yuhki, alikuwa anaelezea anasema hivi, anna wahida min kibari a'immati Bukhara, ya kwamba mmoja miongoni mwa wakuu katika mji wa Bukhari, wanavyoni wakubwa kabisa, kana yajlisu majlisa ad-darsi, alikuwa anakaa katika majlisi ya darsa, katika kikazi cha darsa kama hivi tulivyokaa. Wa kana yaqumu, na alikuwa anasimama, fi khilali darsi, katikati ya somo, wakati anaendelea kusoma anasimama, ahyanan, muda wote alikuwa anafanya hivi. Fasaluhu an dhalika, watu wakamuuliza. Faqala, akasema, inna ibna ustadhi, mtoto wa mwalimu wangu, yalabu maa sibyani, anacheza pamoja na watoto, fisika, katika njia barabarani. Watajiu ahyana ila babi almasjidi, na mara nyingi sana anakuja katika mlango wa msikiti. Fa idha raaituhu aqumu lahu, nikimwona nasimama, ta'dhiman liustadhi, kwa ajili ya kumtukuza ustadhi wangu. Kwa anamuona mtoto anacheza cheza, anakuja, akishafika pale yeye anasimama. Kule kusimama ni ta'dhiman liustadhi, kwa ajili ya kufanyia ta'dhima mwalimu wangu.
Hao wanakosa kuwa ni watu wenye ilmu zenye manfaa, lakini sisi tunawatukana kabisa.
Baraka.
Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo kimekuja kizazi cha kutukana mashehe, kimekuja kizazi cha kutukana walimu wao wenyewe, bali si walimu tu, mpaka wazazi wao wanawatukana. Kizazi kibaya kabisa, kizazi chenye shari, kizazi chenye matatizo makubwa. Shekhe, leo tuishie hapo, wallahu a'lam. Sawa. Ad-darsu al-hadi wal ishruna, somo la 21, kitabu chetu Mabadiu Durusu Lughati al-Arabia. Sawa. Tunaanza, anasema muhadathatun, mazungumzo, muhadatha Saidu anasema mashuhuru al-arabiyatu ya Mahmud, ni ipi miezi ya Kiarabu ewe Mahmud? Sawa. Mahmudu anasema hiya al-Muharramu, kwanza ni mwezi wa Muharram, kisha Safarun, mwezi wa Safar, kisha Rabiul Awwalu, kisha Rabiu Thani, kisha Jumada al-Ula, kisha Jumada al-Akhira, kisha Rajabu, kisha Shaaban, kisha Ramadhan, kisha Shawwal, kisha Dhulqa'da au Dhulhijja, kadhalika Dhulhijja. Hii ndiyo miezi ya Kiarabu. Saidu anasema kam yauman as-sanatu al-arabiyya, ni masiku mangapi yanapatikana katika mwaka wa Kiarabu? Jim jawabu anasema hiya 354 yauman, ni masiku 354 ndio mwaka wa Kiarabu unakuwa umekwisha. Saidi anasema fi ayi yaumin nahnu alana, sisi tupo katika siku gani hii? Yani leo hii ni siku gani? Mahmudu anasema nahnu fi yaumi alkhamis, sisi tupo katika siku ya Alkhamis atasi wal ishirina, mwezi 29 min shahri almuharrami, katika mwezi wa Muharram, min sanatin, katika mwaka 49 wa 300 wa alfi, katika mwaka wa 1000 sawa 900 sawa 1349 sawa 49 wa 300 wa alfi, 1349 baada hijrati nabii Muhammadin, hiyo ni baada ya kuhama bwana mtume Muhammad min Makkatan ila almadina, kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina. Adarsu thani wal ishruna, somo la 12, muhadathatu, mazungumzo. Kam yadan laka ya Hassanun, una mikono mingapi ewe Hasan? Hasanu anasema li yadan, na mikono miwili, yumna wa yusra, wa kulia na wa kushoto. Sawa. Nu'manu anasema kam usbu'an fi kulli minhuma, una vidole vingapi katika kila mkono miongoni mwa hiyo mikono miwili? Hasanu anasema fi kulli yadin, katika kila mkono khamsun asabi'i, na vidole vitano. Sawa. Anasema Nu'man, atarifu asmaa asabi'ika kulliha, unatambua majina ya vidole vyako vyote? Hasanu anasema naam, ndiyo. Sami'tu almuallima, nilimsikia mwalimu yakulu, anasema hivi, hiya alibham, kwanza ni kidole gumba, wasababa, na kidole shahada, walwusta, na kidole cha kati, walbinsar, na kidole cha pete sani, walkhinsar, na kidole kidogo. Sawa, ndio majina hivyo vidole. Nu'man anasema atadri kama adhman fi kulli usbu'in, unajua kila kidole kina mifupa mingapi? Hassan anasema la, sijui. Wa arju an tuarifani, natarajia utanijuza. Kama adhman fi isba'i, kuna mifupa mingapi katika kidole changu? Nu'man anasema itini asabi'aka, leta kidole chako. Taarifu kama adhman fi kulli minha, utajua katika, anasema ithni, kunja, ithni, kunja. Sawa, asabi'aka, vidole vyako. Taarif kama adhman fi kulli minha, utajua kila kidole kina mifupa mingapi. Hassan anasema
Naam, inni raa.
Anasema naam, ndiyo. Inni ara, mimi ninaona, fi kulli usbu'in, katika kila kidole, thalathata idhami, kuna mifupa mitatu. Kila kidole ameona kuna mifupa mitatu. Nu'man anasema haqqan, ni kweli, walakina alibhama laysat kadhalika, lakini kidole gumba hakina mifupa mitatu. Kidole gumba hiki sawa. Hasan anasema sahihun, wallahi ni sahihi. Laisa lilibhami illa azmani, hakina kidole gumba isipokuwa kina mifupa miwili tu. Taala naudu idhama alasabii kulliha, njoo tuhisabu mifupa ya vidole vyote. Hasan anasema fi asabii lyadi lwahida, katika vidole vya mkono mmoja 14 azman, kuna mifupa 14. Wa fil yadi lukhra, na katika mkono mwingine mithluha, mfano wake. Fil yadaini, katika mikono miwili yote, idhan wakati huo 28 azman, kutakuwa na mifupa 20 na ngapi? Na 8. Wa fil rijlaini, na katika miguu miwili mithlu dhalika, ni hivyo hivyo. Fil yadaini, katika miguu miwili, wa rijlaini, na mikono miwili, ukikusanya vyote idhan 56 azman, kutakuwa na mifupa 50 na ngapi? Na 6. Sasa kama adhman li walak fil yadaini warijlain, je, sisi wawili mimi na wewe tunakuwa na mifupa mingapi tukikusanya ya vidole vyetu na vya mikono na pamoja na vya miguu, tunakuwa na mifupa mingapi? Anasema fi aidina wa arjulina, katika mikono yetu na miguu yetu, 112 azman, tuna mifupa 112. Na Nu'man anamwambia innaka ladhakiyun ya Hasanun, hakika wewe una akili sana we Hasan. Hasan anasema afwan, ashukru lillah, shukran ziende kwa Allah, walilmuallimina ya Nu'man, na kwa waalimu waliotufundisha ewe Nu'man. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Insha Allah, Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.